Ukarimu ukizidi ni uwenda wazimu. Ukipungua ni ushenzi. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Siwezi kukupa kanuni ya kufanikiwa, lakini naweza kukupa kanuni ya kushindwa. Kanuni yenyewe ni hii hapa: jaribu kumridhisha kila mtu. Alisema Herbert Bayard Swope wa Marekani. Kumridhisha kila mtu ni ukarimu uliozidi. Faza Kamugisha wa Bukoba anasema, ukarimu ukizidi ni kutapanya, ukipungua ni uchoyo. Wema usizidi uwezo. Acha kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Huo ndo ukweli, ingawa nafsi za watu wenye ukarimu uliopitiliza wataukataa na kusema na hubiri roho mbaya. Ukarimu uliopitiliza ni maandalizi ya kufa maskini. Nelson Mandela aliposema umaskini hauji kwa bahati mbaya, alimaanisha wema uliopitiliza. Ni rahisi sana kuwa tajiri, pia ni rahisi sana kuwa maskini. Ni jinsi utakavodili na ukarimu wako. Afrika inaua watoto wake kwa jina la ukarimu ni jadi yetu. Nkwabi Ng'wana Kilala aliwahi kusema, Afrika ni nani asiyekufahamu duniani? Kama jina hili litafifia, usitafute mchawi. Mchawi ni wewe Afrika. Umekuwa mkarimu kiasi cha kusahau watoto wako. Unahudumia waporaji. Huyo mgeni atakusaidia nini? Unadhani hiyo dhahabu yako na hawa wanyamapori na kamba wa majini, vyote hivyo havitaki? Mafuta je? Nkwabi anaendelea kusema, kuna tetesi za mafuta karibu kila nchi ya Afrika. Kama si katika majabali ni katika mito na bahari. Ukiacha mabonde ya ufa. Unataka wachimbaji? Ukoo mzima wa Bush ni watafutaji. Huna haja ya kuwaita. Watakuita wewe, na wakikuita tu ni simu ya kifo. Usiitikie. Ukiitika umeuza mafuta. Ardhi yako na watu wako. Nkwabi bwana. Anyways, Nkwabi hayupo duniani, lakini maneno yake yataishi daima. Yako ndani ya kitabu chake cha Unyayo wa Nyerere. Ukarimu uliopitiliza umegharimu Afrika. Afrika umekuwa mkarimu hadi kuwasahau watoto wako. Hivi maskini wasipobebwa na wewe Afrika, wabebwe na nani? Hivi unajisikiaje Afrika mwanao anapokuwa ombaomba? Lakini umesahau kama hawa ndo wenye samaki, migodi, dhahabu na magogo. Afrika unanishangaza sana. Nchi yote imejaa magogo, lakini watoto wako wanakaa chini darasani. Nchi imejaa madini ya bati na chuma, lakini wanao wanaishi kwenye nyumba za nyasi. Nchi imejaa madini ya fedha, lakini fedha yako haina thamani Afrika. Nchi imejaa dhahabu, lakini watoto wako wanavaa feki. Nchi imejaa bahari, maziwa na mito mikubwa, lakini minofu ya samaki wanakula wageni na wenyeji mapanki. Hata Basili Mramba aliwahi kusamehe kodi ya mafuta kwa makampuni ya madini milele. Ilikuwa ni mwaka 2005, enzi ya ununuzi wa ndege ya Rais Benjamin Mkapa. Aliwahi kusema mtaji wa maskini si wa akili, ni nguvu zake mwenyewe. Viongozi wetu walionyesha ukarimu mwingi kwa usafiri wa rais, hadi kuwasahau watu wao. Mtakula nyasi, lakini lazima ndege inunuliwe. Ni majibu waliopewa waliojifanya wanajua kuhoji wakahojika. Afrika unaparangana kuondoa umaskini kwa njia ya ubinafsishaji. Ubinafsishaji au uporaji endelevu. Ubinafsishaji wenye tija kwa wawekezaji na balaa kwa wazawa ni uporaji endelevu. Wawekezaji sasa wanakula. Sisi tunatoa vyombo. Wao wanaishi peponi, sisi tunaishi mahameni. Kwani kijiji kisichokuwa na maji, zahanati na umeme ni kijiji? Hicho sio kijiji, ni mahame. Unaishi kwenye mafuriko halafu unajiita binadamu. Kwa nini usiitwe samaki tu yaishe? Kwani ulishasikia mgeni kasombwa na mafuriko? Kwani yale maji taka pale mtaani kwenu yanatoka wapi? Na kabla ya kufika ziwani na baharini yanapitia wapi? Unashangaa nini sasa? Yanapita na kulala mtoto wako Afrika. Ajira kubwa kwa vijana wako Afrika ni uDJ na ubouncer kwenye kumbi za starehe, wanakoburudika wawekezaji.
Wengine ni walinzi na wabeba mizigo ya wawekezaji. Halafu unawadanganya watoto wako kwamba unapata misaada kutoka nje. Hivi kweli misaada hii imetusaidia nini? Hivi Afrika utafadhiliwa mpaka lini na utajiri wako wote? Lakini huyo anayekufadhili unadhani ni mama yako. Afrika, acha kutegemea asante. Hakuna aliendelea kwa asante. Amka Afrika. Umebaki peke yako usingizini. Wenzako wanakaribia kulifikia jua. Wameshatoka mwezini muda mrefu. Usiwe kama Robert Mugabe aliyesema atakwenda juani usiku. Mzee Mugabe bwana, kwa vituko alitisha. Pumzika salama huko ulipo, simba wa Afrika. Hao wanakufadhili sasa wanaishi hadi miaka 80 na zaidi. Sisi tunaishi kwa miaka 40 tu. Halafu kwa heri. Ukivuka 40 unaanza kuishi kwa mkopo. Mara mgongo migoma, mara miguu inawaka moto, mara kiuno kinauma, mara macho hayaoni vizuri, pressure, kisukari, mara ukoswe kuuawa kwa sababu. Afrika ukiwa na umri mkubwa unaitwa mchawi. Tabu tupu yani. Tunakufa katika umri mdogo sana. Tembelea makaburi uone. Wengi wamelala chini ya miaka 40. Wakati Ulaya life begins at 40, sisi huku life ends at 40 kwa sababu ya ukarimu wako Afrika. Kimsingi sisi tulishajifia tangu miaka 20 iliyopita. Halafu bado tunachacharika kutafuta kura ili tuongoze. Kuongoza au kukalia viti. Matokeo yake Afrika unachagua watawala wagonjwa kwenda kufia Ulaya na kuzikwa Afrika. Katika hili, Rais Magufuli wa Tanzania ameacha alama. Yeye mapumziko yake anakwenda Chato. Haendi kunywa gongo Paris kama nyie. Huwezi kuondoa umaskini kwa ubinafsishaji. Toka lini kanga akataga ugenini? Unagawa mali zako kwa wageni halafu na kwenda kutafuta chanzo cha umaskini vitabuni. Ajabu kweli. Unagawa rasilimali zako na kuishia kutukanwa huna akili kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Adui wa Afrika ni ukarimu uliopitiliza. Ukarimu unawatafuna hadi watoto wa Afrika. Unapata kazi ya ualimu unataka kuhamishia ukoo mzima kwako. Kufanya hivyo ni kuitafuta ubaya familia yako. Unajua wakati mwingine tunajibebesha majukumu ambayo tungeweza kugawana na ndugu zetu kwa sababu ndugu kufaana na si kufishana. Huwezi kumsaidia kila mtu, lakini kila mtu anaweza kusaidia mtu. Tuache kutegeana. Akipata mmoja wetu tumpe nafasi ya kuendelea kupanda na si kumkamua hadi afe bila kujenga hata kibanda. Sasa wewe endelea na ukarimu wako uliozidi, uone kama hautaishia kusomesha watoto ndugu zako na kisha kustaafu ukiwa kwenye nyumba ya kupanga na kwenda kufia kwenye pagala uliolijenga kwa pensheni likagoma kuisha. Halafu wote uliowasomesha hawakupi hata jero kwa sababu mke wako aliwatesa. Katika hili huwa nazikumbuka sana hekima za mama yangu pale aliposema, kamwe msiishi na ndugu zenu kama mnapendana ili kudumisha upendo. Kama una moyo wa kusaidia ndugu, wasaidie wakiwa kwao na sio kwako. Usipomwelewa mama yangu utaishia kuimba kile kibao cha fadhila mfadhili mbuzi, utakunywa supu. Binadamu utakula mishuzi. Hakuna kitu kigumu kama kuishi na mtoto wa ndugu yako kwa sababu mtoto wa ndugu hafokewi. Akifokewa ni manyanyaso. Mtoto wa ndugu hachapwi. Akichapwa ni ubaguzi na wakati watoto wako unawaita mbuzi. Mzungu mmoja alishangaa alipofika kijijini wakamchinjia kuku. Na wakati wao kula kuku labda anayeumwa. Huu unaitwa ukarimu wa kujisahau. Kwabi anasema, ukarimu wa namna hii ndio unaotuponza. Kuna watu wanakwenda kwao kila mwisho wa mwaka na mikono mitupu. Na kurudi magari yamejaa mazao na mifugo ya ndugu zao maskini. Ule msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone umekuwa mgeni njoo mwenyeji afe. Hata ukarimu walete kama tulivyo. Kwa jina la kujenga heshima baa ni pigo kwa familia nyingi za Kiafrika. Ukarimu mwingine bwana. Mtu anajenga heshima baa, na wakati watoto wake wakicheua ni maharage tu hadi wanauliza baba atakufa lini. Mtu anajenga heshima baa wakati watoto wake wamekosa ada ya shule. Hivi, Unadhani mtu anaweza kutoka nyumbani hadi baa hana hata shilingi hadi umlipie? Kama yupo basi huyo ni mshenzi. Punguza mbwembwe bro. Tunza watoto wako wa kutunza uzeeni, usije kuzikwa kama kunguru. Da, bwana we. Ngoja tuende kwanza break fupi nami nipate maji baridi. Then tutarudi. Basi bwana. Hata kushare vitabu vya Mpagaze wakati unajua Mpagaze anaviuza ili apate pesa atoboe maishani, ni ukarimu wa kumuumiza Mpagaze. Ikiwa unataka kumfurahisha rafiki yako, fanya hivyo kwa njia ambayo haitamuumiza Mpagaze. Kumbuka wema ni akiba, lakini ukizidi unakuwa ubaya. Panda wema kwa kuwanunulia jamaa zako vitabu vya Mpagaze uvune wema. Panda ubaya kwa kushare vitabu vya Mpagaze uvune ubaya mwingi zaidi. Kuwatendea wema wanadamu wenzako ni amri ya upendo tulioagizwa na Mungu Baba. Kosa ni kuzidisha. Hata Mungu anatutaka tumtolee 10% tu ya mapato yetu, sio kutoa kila kitu. Usipunguze ukarimu kwa jamaa zako, maana hiyo ni roho mbaya. Kumbuka roho mbaya haisongi ugali, lakini usizidishe ukarimu ukajaumia. Badala yake kuwa na kiasi kwa kila kitu. Hata mwanga ukiwa mkali sana huumiza macho. Fanya kitu kwa kiasi ili kusiwepo manunguniko ukavuna laana. Muombe Mungu akupe busara sahihi, kwa sababu ukipunguza busara unapata upumbavu. Ukizidisha busara unapata ulaghai. Alisema Father Kamugisha. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.